Tanzania, kama nilivyokueleza, chama tawala nchini humo CCM kinaanza mkutano wake wa siku 2 hii leo, huku baadhi ya ajenda ikiwa ni uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho, uchaguzi ambao umewavutia vigogo wengi wanaowania nafasi hiyo. George Njogopa na mengi zaidi kuhusiana na mkutano huo unaomalizika kesho mjini Dodoma.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa chama pamoja na makamu wake wawili Tanzania bara na visiwani Zanzibar ndio itakayohitimisha safari ya uchaguzi ndani ya chama, safari iliyoanza miezi miwili iliyopita. Kwa kuzingatia utamaduni wa CCM iliyokaa madarakani kwa zaidi ya miongo sita, jina la Rais Samia Suluhu Hassan ndilo jina pekee linalotazamiwa kupigiwa kura na wajumbe kuendelea kukaa katika nafasi yake wenyekiti, na uwezekano wa kupitishwa kwa idadi kubwa ya wapiga kura ni mkubwa mno. Makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa visiwani Zanzibar, Ali Mohamed Shein, anatarajia kuachia ngazi katika wadhifa huo na nafasi yake itachukuliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, ambaye naye ataungana na makamu mwenyekiti wa sasa kwa upande wa bara Abdulrahman Kinana kupiga kura na wajumbe. Wote wanatarajia kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wapiga kura. Kumalizika kwa uchaguzi huu kutamaanisha kwamba chama hicho kitakuwa tayari sasa kimepanga upya safu yake ya uongozi, ingawa pengine isiwe na mabadiliko makubwa. Hii pia itakuwa imetoa tafsiri upya chama hicho kilivyojiandaa kuelekea katika uchaguzi ujao wa 2025. Wakati fulani chama hicho kimeshuhudia kikikumbwa na mawimbi hapa na pale, hasa baada ya baadhi ya vigogo wake kuhusishwa na makundi ya kujaribu kupanga safu ya uongozi kuelekea katika uchaguzi wa rais na wabunge. Katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo amejaribu kuwa mkali, akiwaonya wale wanaojiimarisha kisiasa, lakini kuna uwezekano wa safari ya kuadhibiti makundi hayo bado ikawa ni ndefu.
Niwaambie, tunawajua, tunawaona na mnayoyafanya tunayajua.
Suala la wagombea wanaowania nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho ndio mtihani unaotizama na wengi, hasa kutokana na majina ya vigogo yanayotajwa kuwa katika mbio hizo kwa upande wa Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Zaidi ya wagombea 200 wamejitokeza kuwania nafasi 15 zinazopiganiwa kwa upande wa Tanzania bara, na idadi inayofanana na hiyo imejitokeza kwa upande wa visiwani Zanzibar wakiwania nafasi 15 pia. Wale watakaopenya katika nafasi hizo watakuwa tayari wamevuna karata za aina mbili. Kwanza, watajiimanisha jinsi wanavyokubalika ndani ya chama, na kingine kwa jinsi watavyokuwa na nafasi kubwa ya kushiriki katika vikao vikubwa na vya maamuzi ndani ya chama. Chama hicho kinafanya mkutano wake huu kikiwa kimesumbuliwa vibaya na baadhi ya wagombea wake waliokumbwa na kashfa ya rushwa, hali iliyosababisha baadhi ya uchaguzi hizo kufutwa na nyingine kuamuliwa kurejewa upya. Baadhi ya wachambuzi wanasema ingawa chama hicho kwa nyakati tofauti kimejaribu kuchukua hatua kwa wagombea wake wanaojitumbukiza katika rushwa, lakini inavyoonekana jambo hilo bado ni donda ndugu. Mchambuzi Gwantume Mwakatobe ni sehemu ya wale wanaofuatilia uchaguzi wa chama hichi.
Na siamini kama CCM kama chama kinaweza kudhibiti chenyewe ikiwa wanachama wengi na viongozi wengi wanakuwa wametokana na rushwa. Na hao watakaokaa wajumbe wanaotumiwa kwa rushwa watakuwa na ujasiri gani wa kuweza kukemea rushwa ikiwa wenyewe wamepata vyeo hivyo kwa rushwa?
Baadhi ya chaguzi hizo, hasa zile za ngazi za wilaya pamoja na mikoa, zilishuhudia wagombea wake wakituhumiwa kwa sehemu kubwa kusambaza fedha kwa wapiga kura, hali ambayo ilitajwa kutia doa mfumo wa upataji wa viongozi wake. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.